Haleluya, haleluya, haleluya! Jamani, nimefurahi kuwaona leo. Nimefurahi sana kuwaona baada ya muda mrefu. Mungu ameniwezesha niweze kuabudu pamoja na ninyi. Nimekuja na mke wangu yuko pale. Itakuwa siku ya baraka sana. Katikati ya mbingu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya mbingu sijaona Mungu kama wewe. Baba yangu Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwamba Mungu uko pamoja na sisi asubuhi ya leo, na kwamba uko tayari Bwana kutulisha na kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine, katika jina la Yesu, na kila mtu aseme amen. Naomba ukae kwenye kiti chako cha kupumzika. Ninayo furaha kubwa kufika mahali hapa. Ninamshukuru sana Baba mlezi wa huduma hii, Askofu Matthew Maduhu, pamoja na wachungaji wote, mama pamoja na mama, lakini na wachungaji wote walioko hapa, Pastor Paul Masatu na Pastor John Masose. Peter hapa, lakini ni sawa kwa sababu Peter na John walikuwa ni wanafunzi wa kwenda shambani. Kwa hiyo unaweza kukosea mara moja moja kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kutaka kufikiri kwamba naweza kuja kushare neno la Mungu Jumapili hii pamoja na kanisa. Mungu awabariki mno. Leo asubuhi kwa haraka kabisa, na kwa kuwa nimesahau simu yangu kwenye gari ambayo ndio inanisaidia muda, Nisiibe muda unnecessarily. Leo nataka tu nifundishe. Leo mimi sihubiri, leo nafundisha tu. Na nataka tushirikishane tena neno la Mungu kwa njia rahisi kabisa, kama utapenda staili hiyo. Somo langu asubuhi hii lina kichwa cha habari kinachosema kumngojea Bwana. Kumngojea Bwana. Waiting upon the Lord. Kumngojea nani jamani? Kumngojea Bwana. Au ukitaka lugha nyingine rahisi ni nguvu ya kusubiri. Nguvu ya kufanya nini? Ya kusubiri. Nguvu ya kusubiri. Ningependa kuanza kwa kusema katika maisha tuliyo nayo, dunia sasa hivi iko very fast. Dunia inakimbia haraka haraka sana. Na kwa sababu hiyo, tunda la Roho mojawapo linaitwa patience. Kwa Kiswahili ni uvumilivu, limepungua katika kanisa la mwili wa Kristo. Watu sasa hatutaki tena kuwa patient, hatutaki kuwa wavumilivu. Tunataka maisha ya fasta fasta, tunataka maisha ya haraka haraka, kila kitu haraka haraka. Lakini Mungu anatutaka tuwe wavumilivu, tumsubiri Bwana, tungojee ahadi zake, tuwe watu ambao tunaweza kumsubiri Bwana, maana kuna wakati wa Bwana. Na hii ni muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muhimu sana. Watu tunataka tuombe leo na tunataka jioni Mungu ajibu. Tunataka tuombe jambo fulani leo na tunataka kesho ajibu. Ni sawa, lakini unapoomba mpendwa, Mungu ana majawabu matatu. Mungu ana majawabu matatu. Kuna wakati atakwambia subiri. Kuna wakati Mungu atakwambia pokea mwanangu. Na kuna wakati Mungu atakwambia hapana, sikupi. Yote ni majibu kutoka kwa Mungu. Lakini sasa hili jibu la subiri linaonekana kama wapendwa hatulitaki, kwa sababu tunataka leo. Watoto wangu, binti yangu mdogo, binti yangu mkubwa aliyeko form 4 amesisitiza sana kwamba baba, mimi nadhani sasa nimekuwa mkubwa mkubwa, nadhani nahitaji simu. Nahitaji simu. Na sababu nyingine kwamba anahitaji simu ni kwa sababu marafiki zake wote, hata watoto wa dada yangu, wale wa dada wa mke wangu na ndugu wengine wana simu. Sasa na yeye anataka simu, na ni ngumu kabisa kusubiri. Namwambia mimi simu kwako wewe, watoto mimi sitoi simu. Simu nitakupa utakapokuwa unaenda chuo kikuu. Lakini nimeahidiana naye kwamba ukimaliza form 4, kile kipindi utakachokuwa nyumbani nitakufundisha gari. Hilo hakuna shaka, nitakufundisha na utaendesha. Na yuko very excited kwamba atajifunza gari. Na hapa sasa hivi ameshajifunza keyboard, lakini hapa naona nadhani anaweza kupiga piga keyboard. Kwa sababu wakati nikitumika, moja ya changamoto nilikuwa nikiipata, sijajua kama hapa napo namtesa mchungaji kiasi hicho. Unaweza ukaamka ibadani asubuhi, kijana wa keyboard hayupo. Kaenda wapi? Ameitwa kwenye tamasha ambalo analipwa hela nyingi kuliko sadaka chache anaweza kupata pale kanisani. Uvumilivu ndio haya yanayozungumza. Kuwa na uvumilivu, kusubiri, kungojea ili Bwana atende. Maana kuna wakati wa Bwana.
Wakati wako, lakini kuna wakati wa Bwana. Kwa hiyo kuna mtihani sasa wa mtoto wangu kusubiri siku atakayopata simu, na kuna mambo mengi kwenye simu. Kwa hiyo wapendwa, Mungu anatutaka tusubiri. God wants us to wait. Siku hizi kuna mambo mengi ya faster faster. Siku hizi kuna fast food, chakula cha haraka haraka kinapikwa. Na kwa kweli ukisikia kitu cha fast food, uwe na uhakika sio vizuri sana kwa afya yako. Tunakula mara moja moja, na hata mimi nakula mara moja moja, lakini si vyakula tunavyokula kila leo, kwa sababu si vizuri kwa afya yako. Inaitwa fast food. Siku hizi kuna miti ya kupanda ndani ya mwaka mmoja miwili, unataka ule matunda. Sasa pale nyumbani mimi tuna mpera na chungwa, hizi wanaziita mbegu za kisasa hizi. Tumekapanda pale kabisa machungwa na mpera. Lakini bwana, siku moja tumekuja kugundua huu mti mdogo tu namna hii, mbegu za kisasa, mambo ya haraka haraka, kadogo tu hivi kamezaa mapera makubwa matatu, mapera yamekalemea kabisa. Tumekuta siku moja mti umeanguka chini, umelemewa na mapera. Ni mti gani huu unaolemewa na matunda yake yenyewe? Mti umelemewa na nini? Na matunda yake yenyewe, kako chini, kwa sababu hakajavumilia kukua, liwe ni mti mkubwa, liwe na stability. Hakuna jamani, katika mti mimi unanishangaza duniani ni mti unaitwa mnazi, unaopatikana Coastal Region, maeneo ya pwani. Jifunzeni kupitia mnazi. Mnazi bwana, ili ukauone mrefu umekuwa hivyo, mpaka umenyoka umefika kule juu, una miaka mingi sana. Minazi mingi tunayoiona hii mirefu sana, ina miaka mingi, lakini mnazi pamoja na kwamba hauna matawi matawi mengi, mnazi unaweza ukapigwa na upepo ukaenda hivi, lakini baadaye mnazi unakuja kurudi, kwa sababu mnazi una uwezo wa stability, una uwezo wa kuvumilia misukosuko na mambo magumu na changamoto. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka uwe mnazi na wewe, lakini tuwe na uwezo wa kusubiri. Na hapo ningependa sasa tusome maandiko machache ambayo tutaona namna ya kusubiri. Andiko langu pendwa kabisa, andiko langu pendwa kabisa kwenye somo hili ni Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 31. Naomba msomaji wangu, kuna msomaji mmoja mzuri sana alinisomea wakati fulani nilipokuwa hapa, kama yupo tena asimame anisaidie kusoma. Asante mtumishi wa Mungu.
Isaya 40.
Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 31.
Neno la Bwana linasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Ndiyo. Nini? Amen.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Ndiyo. Lakini wao wamngojeao Bwana watafanya nini jamani? Watapata nguvu. They shall renew their strength. Watapata nguvu mpya.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai,
Watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawachoki, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Nataka maneno mawili hapa. Wamngojeao Bwana watafanya nini? Kuna maneno mawili mtumishi wa Mungu ameyasema. Hawatafanya nini? Hawatazimia. Alafu nyingine, alafu hawatachoka, alafu nyingine watapata nguvu mpya. Alafu ya nne sasa mtumishi amesema wataruka juu kama nini? Kama tai. Hizi zote ni faida za kusubiri.
Ngojea za kusubiri, wangojeao Bwana hawatachoka, kwa sababu wao wanaishi kwa hope. Jamani, niwaambie kitu kimoja, usiombe ukaishi maisha haya bila tumaini, bila hope. Tumaini ni neno ambalo linafanana kama neno imani tu, ni kama neno imani tu. Kuishi kwa kutumaini ni kuishi kwa imani. Usiombe uishi maisha haya bila kuwa na tumaini maishani. Usiombe maisha namna hiyo. Maisha yakakupress wewe kakitu kadogo tu kanakufanya unapoteza tumaini. Utaingia kwenye madepression, utaingia kwenye msongo wa mawazo, utaingia kwenye mateso kwa sababu hujataka kuwa mvumilivu. Sasa ningependa wakati huu tusome habari ya mtu mmoja. Sijajua huyu mtu alikuwa ni mwanaume au ni mwanamke, sijajua, lakini nataka tuisome hii habari tuone. Wewe unayelia unasema Mungu hajanijibu. Ni mwanamke, ni mwanamke. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34.
Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 30.
Hii ni habari ya mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu. Lakini kabla hujasoma mtumishi, mwanamke huyu aliteseka. Jamani, si kwamba alikuwa na raha, aliteseka. Huyu mwanamke aliteseka miaka mingapi? Biblia inasema kwa miaka 12, 12 good years anateseka na tatizo la kutokwa na damu, na ni mateso kweli. Tutasoma habari yake sasa hivi, utaisikia. Nataka wewe pay attention. Biblia inasema nini? Huyu mwanamke alitumia pesa zake zote kwenda kwa waganga akitafuta nafuu ya afya yake. Wewe acha bwana, wewe unalia kakesi kadogo tu, unasumbuliwa na bosi ofisini. Wewe unalia kakesi kadogo kadogo tu, chakula kiko nyumbani, hicho unacholia nacho hapo kajaribu na kateso, sijui hujapata mchumba, sijajua sijui biashara yako imesheki. Bwana wewe, kuna watu wanapitia mambo magumu. Ni heri upate jambo jingine lolote lile, lakini sio swala linalohusu afya. Linatesa sana, linachukua pesa. Huyu mwanamke alikuwa hawezi hata kwenda kwenye ibada akakaa na watu hivi au kwenye halaiki, maana alikuwa na ugonjwa wa aibu, anatoka na damu. Aliteseka kweli jamaa, lakini alisubiri, na nitakuhakikishia kimaandiko, aliendelea kutumaini na akiwa na imani. Maana Yesu alipokutana naye, Yesu alipokutana naye akamwambia, imani yako imekuponya. Maana yake alitumaini na aliendelea kuishi kwa imani mpaka siku alipokutana na muujiza wake. Miaka 12, jamani, sisemi miezi 12, nazungumzia miaka 12, 12 years. Kuna kucha 2025 inaisha, 2026 inaisha, 2027 inaisha. Teso ni hilo hilo, miaka 12. Lakini alisubiri, alingojea. Sasa naomba tusikilize Biblia inasema nini kuhusiana na huyu mama.
Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
Ndiyo. Aliteswa na mikono ya matabibu wengi.
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, Kusimfae hata kidogo,
Si ajabu aliuza TV, si ajabu aliuza hata makochi ili anusuru afya yake.
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Hakukuwa na kubadilika, hali inaendelea kudidimia tu, deterioration.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Huyu mtu alikuwa na imani,
Maana alisema,
maana alijua kwamba huyu anayekuja huyu si mtu wa kawaida, ataleta jawabu la tatizo langu. Akasema,
nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
nikigusa mavazi yake tu nitapona. Imani.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali ya kufahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yeye aliyelitenda neno hilo. Yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
Imani yako imefanya nini? Imekuponya.
enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Jamani, hebu angalia hili tukio. Yesu alikuwa kwenye kusanyiko, na nataka nikwambie Yesu ana makundi manne ambayo huwa anayahudumia. Makundi mangapi? Nilishike hili. Yesu huwa anahudumia kundi la kwanza linaitwa multitude, au kwa Kiswahili makusanyiko. Hilo ndio kundi la kwanza Yesu analihudumia, makusanyiko. Kundi la pili Yesu analolihudumia na alikuwa akilihudumia, kundi la pili alikuwa na watu wanaitwa walikuwa wanaitwaje wale? Wale 70 walikuwa wanaitwa nini wale? Wanafunzi 70. Alikuwa na 70, aliwatuma waende, akawaagiza mkafanye hili na hili na hili, 70. Lakini Yesu alipotoka kwenye multitude akachagua wachache 70. Sijajua yuko wapi. Aliona 70 akachagua tena akascreen. Mimi ni HR, nafanya kazi ya moja ya kazi yangu ni kufanya recruitment and selection, uajiri. Tunapotangaza kazi siku hizi, kwa sababu ya uhaba wa kazi, kazi moja unaweza kupokea CV 400. Ukipokea 400 unafanya kitu kinaitwa shortlisting, long shortlisting. Una shortlist watu wengi zaidi, labda unapunguza kutoka 400 kuwa 100. Wakifika 100 unapunguza tena, unabakiza 50. Unapunguza tena sasa mpaka unabakiwa labda na 10 ambao unataka waende nao kwenye interview. Yesu na yeye alikuwa ni mtaalamu wa recruitment. Baada ya kuwa na multitude, makusanyiko, akawa na 70. Akaona 70 wengi sana, akapunguza, akanarrow down, akabakiwa na 12. 12 wanafunzi wa Yesu. Na hawa akawaita thenashara. Thenashara maana yake 12, 12 mitume. Na kanisa ndio likajengwa na hawa wazee hao. Lakini Yesu tena akapunguza kutoka 12 akawa na hawa wanafunzi walikuwa wakipendwa sana na Yesu. Alikuwa ni Petro, Yakobo na nani mwingine? Na Yohana. Hawa Yesu aliwapenda kindakindaki, walikuwa karibu na yeye. Hata alipoenda mlimani siku ile aliwabadilisha sura, aliwabeba watatu. Sasa nikuulize wewe, kwa mchungaji, uko kwenye kundi gani? Uko kwenye kundi gani kwa mchungaji?
Sisi wachungaji tunaguswa sana na watu ambao wako karibu na sisi, wanatusapoti. Tunaguswa sana na hicho kitu. Mchungaji amemzawadia kijana mshirika wake gari kwa sababu alihudhuria siku 21 zote za maombi ya Januari bila kukosa na mama yake. Na sio kawaida kwa vijana wa Marekani kuhudhuria maombi siku 21 ya kufunga. Yule kijana alihudhuria maombi siku zote, mchungaji akaguswa, na tunaguswa kweli. Sisi hatuguswi na vitu vingine, tunaguswa na wale watu ambao tukiwafundisha neno basi wanaliishi na kutembea nalo. Habari ya ibada hawakosi, habari ya kusoma neno wanajua. Yaani mimi nafundisha hivi, kuna mtu akienda nyumbani anayapitia ya maandiko yote, anashiba vizuri. Hao sasa ndio mchungaji anawatafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jiangalie huko wako. Sasa nirudi kwenye kisa ambacho nilikuwa nakizungumzia. Huyu mwanamke aliyekuwa mtokwa na damu yuko katikati ya lile kundi kubwa linaitwa multitude au kusanyiko, alafu limesonga. Ukisoma kama mlikuwa mnamsikiliza mtumishi wakati anasoma pale, watu walikuwa wamejaa kama mtaa wa Kongo pale Kariakoo, yaani unapita hivi limesongamana. Kwanza Yesu akageuka akasema, kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wake wakamwona, are you serious Jesus? Can you be serious? Unasema umeguswa na nguvu zimekutoka hapa. Mbona unataka kutupa kazi? Tutamjua nani sasa? Maana kuguswa unaguswa na watu wengi. Maana tumesongamana, tunashikamana hivi. Ukisema umeguswa hapa, hauko serious Bwana Yesu. Utasema umeguswa kweli katika msongamano wa watu namna hii? Lakini nataka nikwambie hivi, haijalishi mmesongamana kiasi gani, ule mguso haukuwa mguso wa kawaida. Ule mguso ulikuwa mguso wa imani. Ndio maana Yesu alimsikia. It was a touch of expectation. Ulikuwa ni mguso wa matarajio. Ulikuwa ni mguso wa kiimani, haukuwa mguso wa kawaida. Wengine walikuja tu wakampapasa papasa Yesu. Huyu aligusa akiwa na tarajio, akiwa na jambo analitegemea. Mguso wa imani. Yesu akasema kuna mtu amenigusa na nguvu zimenitoka. Wanafunzi wakatafuta ni nani, haiwezekani. Ghafla wakakuta mama mmoja anatetemeka pale. Sikumbuki vizuri alichokisoma pale, lakini yule mama aliogopa. Hebu rudi pale, mtumishi wa Mungu, unisomee pale mstari wa 10. Yule mama aliogopa,
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka,
akaingiwa na hofu na kutetemeka,
akijua lililompata.
akajua kabisa kilicho,
Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote.
akamwangukia, akamweleza kweli yote. Wanafunzi ndio wanasema, ufunuo huu tofauti, haiwezekani. Yaani kumbe unaweza ukaguswa na watu waliosongamana namna hii na ukajua. Alafu Biblia inasema hivi, chemichemi ya damu ilikata. Baba alikuwa na msiba jamani, sio kitu cha kawaida, sio tu damu tu, chemichemi ya damu. Alikuwa anahangaika na mateso makubwa sana, lakini chemichemi ya damu ikakata baada ya kumtaka Yesu. Fundisho leo ni kwako leo, tubadilishe maombi yetu na mapambio yetu sasa. Badala ya kuimba niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana. Sasa tubadilishe, tuimbe na kugusa tena, na kugusa tena, Bwana nakugusa leo. Mungu anataka tumguse yeye. Haleluya! Achana na mambo ya kusubiri Bwana akuguse, mguse. Yule mama anasema aligusa pindo la nini? La vazi. Aligusa pindo la vazi la Yesu. Yesu Mungu anaangalia, Biblia inasema kuna maandiko yanasema Mungu atakapokuja ataikuta imani. Mungu anasubiria umguse. Mungu aliguswa na watu wengi. Mungu aliguswa na Ibrahim. Biblia inasema hivi, kwa imani Ibrahimu akafanyika kuwa nani? Kuwa rafiki wa Mungu kwa imani. Wewe kwa nini usimguse Mungu? Mungu anataka umguse asubuhi ya leo. Mungu anatafuta mtu atakayekuwa na mguso, anayetaka kumgusa yeye. Mwanamke huyu alisubiri miaka 12, akatumia pesa zake zote, akapita kwenye mikono ya matabibu, Biblia inasema, na waganga, hali yake haikuisha. Na ukiugua, nikwambia, ukipata tatizo la kiafya utafanya lolote. Watakuja watu watakwambia, yeye unasali pale, ndio pale hakuna nguvu ya Mungu, twende nikupeleke kwa nabii fulani. Ukifika kwa nabii fulani unapewa na majini na manini na manini, unakuja kugundua mbona sipokei kilichopo. Watakushawishi mpaka uende hata Bagamoyo kwa waganga wa kienyeji. Watakushawishi ukafanye lolote, kwa sababu una msiba katika maisha yako, una mateso katika maisha yako. Ufanye nini? Yaani unahangaishwa tu. Huyu mama nafikiri alizungushwa kila kona. Kama ni waganga wote, kama ni mahospitali, nafikiri alienda mahospitali yote, maspecialist wote wa tatizo hilo alikutana nao, akatoa hela yake yote. Jambo la kwanza, mama huyu aliteseka, pesa zake zilitumika na mali zake zilitumika kunusuru afya na maisha yake. Lakini mama huyu alikuwa na msiba mwingine wa kutokushirikiana na watu kama nilivyoelezwa. Huwezi ukakaa na watu kwa sababu una hali ngumu ya kiafya. Labda wakati mwingine utatoa harufu, au wakati mwingine itakuwa hivi, watu wengine watakutenga, watu wengine watakuona hufai. Mama huyu alipitia mateso hayo miaka 12, maisha kwake yalikuwa magumu sana. Miaka 12 maisha yake yalikuwa ni tabu kabisa. Wewe leo najua unalia kwa majaribu. Mimi nakwambia hivi, jaribu unalolipitia, ukija kukutana na wanaopitia majaribu, utabaki kumshukuru Mungu. Kuna watu tunaozungumza sasa hivi hapa wako hospitali wamelazwa miaka na miaka, yuko pale. Wewe unasema maisha yamekuwa magumu sana, mimi naona basi tu, basi tu jamani, mimi sijui nitafanya nini. Umekata tamaa mpaka unataka kupata depression. Lakini nakwambia hivi, nikikupeleka kwa walio na matatizo, wewe tatizo lako hilo nakula mlo mmoja, lakini unakula, utamshukuru Mungu. Utamshukuru Mungu. Nakwambia kabisa, mama huyu aliteseka, mama huyu aliumia, lakini aliendelea kutumaini. Naomba tusome andiko jingine, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 9.
Wagalatia
Sura ya 6 mstari wa 7 na wa 9.
mstari wa 7, Biblia inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi,
Ndio. Msidanganyike. Hadhihakiwi.
kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mstari wa 9.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
Jamani, kusubiri maana yake usichoke.
maana tutavuna kwa wakati wake
Maana tunavuna kwa wakati wake.
tusipozimia roho.
Ninataka mambo mawili hapa, matatu. Moja, tusichoke. Naomba useme tusichoke. Jambo la pili, rudia tena mtumishi wa Mungu. Yako matatu.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Msidanganyike. Mstari wa 9.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tusichoke, jambo la kwanza.
maana tutavuna kwa wakati wake
Maana kutenda mema ni pamoja na kuendelea kumwamini Mungu Ni uzembe Tusipozimia roho.
Tusipozimia roho.
Tumepitia mtumishi wa Mungu, tusichoke
Tusichoke katika kutenda mema,
katika kutenda mema. La pili,
maana tutavuna kwa wakati wake.
maana tutavuna. Nataka ile neno kwa wakati wake. Kuna wakati unaitwa wakati wake, sio wakati wangu, wakati wa Bwana. Kuna wakati wake. Tusichoke, maana tutavuna, yani tutapokea chochote tunataka kupokea kwa wakati wake. Alafu anasema nini?
Tusipozimia roho.
Tusipozimia roho. If we don't faint in the spirit. Ni swala tu la kutokuchoka na kutokuzimia roho. Biblia inasema katika Zaburi ya Mithali inasema azimiaye siku ya taabu nguvu zake ni chache. Mungu akujalie kuwa na nguvu zaidi. Inawezekana umeapply kazi, umemaliza chuo, umeapply kazi, huu ni mwaka wa 4, kazi hakuna. Vumilia, Mungu atakupa. Inawezekana sasa hivi umeanza kugonga miaka 40 na usikii hodi yoyote, hawajitokezi. Mimi nakwambia nikivumilia, Bwana atafanya kwa wakati wake, tusipozimia roho. Inawezekana biashara uliyofungua Kariakoo sasa hivi, inawezekana ni mwaka mzima huoni faida. Vumilia, mngojee Bwana, msubiri Bwana, atafanya kwa wakati wake, usipozimia roho. Inawezekana umeolewa lakini hujapata mtoto mpaka leo. Ni kilio chako mbele za Mungu, umelia na kuomboleza, Bwana tenda sasa mwaka huu. Unabii umetoka kwamba mwaka huu Bwana atafanya, lakini mpaka leo unaona hakuna. Umekata tamaa. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuvunjika moyo. Biblia imesema tusichoke katika kutenda mema, katika kutenda mema yote pamoja na kuamini nalo ni jema. Tusichoke katika kutenda nini? Kutenda mema, hakuna kuchoka, maana tutavuna, maana baadaye kuvuna. Lakini siku hizi bwana, tuna tatizo, tunataka tupande leo alafu kesho upate. Haiwezekani. Hata mahindi jamani, zinachukua muda mpaka ukavune. Hata zile mbegu ndogo zile zinachukua muda gani jamani, toka umezipanda? Siku 75. Hata mbegu ndogo, Bishop anatuambia hapa, zinachukua siku 75. Lazima tuwe na muda wa kungojea, tusitake tu mambo ya hapa na pale. Siku hizi mchungaji, vijana wadogo wadogo hawa wanaajiriwa. Akishaajiriwa wanataka mambo ya fasta fasta, anakuta watu wanaendesha magari, watu wameshajenga. Mchungaji kama Paul Masamu hapa, mpaka hapa alipofikia, labda ana gari, labda ana nyumba yake. Ukimuuliza mpaka alifika hapa alipofika, atakueleza msoto aliyopitia na atakueleza the window aliyosubiria na kungojea. Mimi nakumbuka mchungaji nakufahamu ukiwa unafanya kazi mgodini Geita kama geologist miaka hiyo, alikuwa hana gari wala baiskeli, lakini si ajabu leo ni tofauti. Lakini vijana wanaajiriwa leo, anasema hapana, nataka kuishi magari, maisha mazuri bwana. Mwaka wa kwanza tu wa pili alishachukua mkopo mkubwa, mkopo una gharama.
Atapigwa mtu mahala, inapigwa hela, anatafuta hela za wizi, utafungwa kwa makosa ya fraud na ushiriki. Anatafuta mahala milioni 500 aipate wapi? Wanatengeneza dili, wanapiga. Mambo haya ya fasta fasta haya, mambo ya haraka haraka, vitu vyote vya haraka haraka ni shida. Miaka fulani hapa kulitokeaga mchezo mmoja, watu wakajishirikisha, wakaniambia, bwana mtumishi wa Mungu, wewe hapa kuna hela ya bure. Nikamwambia jamani, hela ya bure duniani haipo, lazima ujivalie jasho. Basi lala. Kuna shirika kubwa limekuja hapa linawekeza kwa wachezaji wa mpira wakubwa wakubwa, wakina Messi, sijui wakina nani. Yaani wewe ukileta hela yako hivi unapata mara mbili yake. Nikasema jamaa wanazalisha kiasi gani hivi? Yaani sisi kuna biashara ambayo utaweka alafu unazalisha pasenti 200. Na kweli watu wakapata. Lakini nikwambie kumbe cha bure hakuna. Walienda wale jamaa wakawavutia, unaweka unapata, unaweka unapata. Oh, baadaye watu wakaona wanapata, wakaona hapa ndio kwenyewe. Kwenye milioni 100 yangu. Siku moja naamka asubuhi, wanasema mtandao umefungwa. Umefungwa wapi? Kule Brazil wanasema wanaofanyia matengenezo. Nikamwambia ndio imetoka. Ndio imetoka hivi. Waswahili wanasema imeenda. Ndio imetoka. Watu wakaanza, tunaomba maombi, moyo wangu jamani, moyo wangu. Nikamwambia acheni mambo ya fasta fasta. Lazima uwe na kusubiri. Lazima utoe jasho. Hakuna kitu rahisi. Hakuna kitu rahisi, lazima jasho utoe. Lazima upambane mahali, lazima upigane sehemu. Asidanganye mtazame maisha yako bwana. Simple tu. Yaani maisha yako yamejengwa kwenye kama tu nikiingia hapa nikiingia hapa tayari. Hakuna. Tafuta mtu yoyote aliyefikia umri kama wa mtumishi wa Mungu pale akastaafu, muulize ilikuwa rahisi? Not easy. Yoyote yule. Baba yangu aliyefariki sasa, Mchungaji Robert Kajitueli, alikuwa mtumishi naye mchungaji, alifanya kazi nyingine nyingi kabla ya hapo. Aliwahi kuniambia akasema, mwanangu, ikiwa nitaandika kitabu cha maisha yangu, magumu niliyopitia mpaka hapa, basi nitajaza kurasa nyingi sana. Wewe leo umeingia kazini, utakutana na mengi sana kazini, lakini uvumilivu. Utakutana na sampuli za kila watu, utakutana na kila aina ya watu, kila sampuli utakutana nao. Lakini sasa ufanye nini? Ndio dunia ilivyo, lazima ukutane nao na upambane nao. Haiwi rahisi, haiwi rahisi. Lakini vijana leo wanataka fasta fasta. Hata pressure cooker yenyewe inaivisha maharage fasta, lakini yenyewe ina muda. Hayaivi dakika moja tu, hamna na ufasta wake. Siku hizi kuna kitu kinaitwa pale nyumbani, kuna kitu kinaitwa rice cooker. Linaivisha wale chapchap, sijui mimi sielewi. Lakini hauivi tu ukiweka papo kaiva, una muda na una gharama ya kununua hiyo rice cooker. Kila kitu kina cost. Kuna gharama lazima ulipe kwenye jambo fulani ili ufikie kwenye upenyo wako. Usione watu wametoka hivi. Nilikuwa natoa mfano wa mtumishi wa Mungu hapa. Jamani, mimi niwaambie, kuna watu leo wamejenga nyumba. Ukiwauliza hii nyumba ulijengaje, anakuambia hata sijui, ila nimejenga. Nakwambia kabisa, wamewekeza pesa na muda. Kuna watu wameweka toka wameajiriwa au toka na kashughuli kake, amekuwa akidunduliza taratibu taratibu, anajenga msingi, anaacha miaka 2 inapita, anarudi tena ananyanyua matofali. Leo unakuja unamtamani wewe kijana mdogo tu, unasema amnyumba na mimi nataka mwaka huu niwe na nyumba kama hiyo. Unajua alipopita, unajua alipopita, ameweka muda wake mrefu sana. Kuna watu wametumia miaka 20 kumaliza nyumba.
Inataka uvumilivu, inahitaji uwe na subira, umngojee Bwana. Inataka uwe na hali ya namna hiyo, sio tu habari ya kunyanyuka tu, unaamua tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima tusubiri na lazima tuwafundishe kizazi cha vijana sasa kujua namna ya kusubiri. Joseph, Yusufu kwenye Biblia mnafahamu, alisubiri miaka 14 akiwa gerezani ili aje awe waziri mkuu. 14 good years akiwa gerezani, sio anacheka, sio anakula bata, akiteseka 14. Musa alimngojea Bwana kuingia nchi ya ahadi kwa miaka 40 jangwani. Wanazunguka tu, wanaenda wanaenda, wanafika hapa, wanarudi. Sasa watu ndio tulikotokea miaka 40 ikawa miaka 40 ili waingie kwenye ile ahadi ambayo Mungu amekuahidi. Mungu amekuahidi ahadi gani? Mungu amekuahidi muujiza gani? Sijui. Alikuwa anasubiria, na alipofika siku ya kwenda akamwambia, wewe utaenda, wewe utaenda. Kizazi cha Musa chote akasema hakitaingia kwenye ule nchi, akamruhusu Yoshua. Alafu sijui wana wa Israeli bwana walikuwa na jambo gani? Ni mara ya pili sasa wanavuka maji. Mara ya kwanza walivuka bahari ya Shamu, Mungu akaonyesha muujiza. Lakini hawa wa Israeli hawa hawa Mungu aliowatoa kwenye mikono ya Farao, wakaona magari ya Farao yamemezwa na maji, yameharibiwa na Farao ameshindwa. Hawa hawa waliofika jangwani wakatengeneza ndama wa shaba, wakamsahau kabisa Mungu, wakaabudu. Tena sio ni mdogo wake Musa, si ni kaka yake yule, alikuwa ni kaka yake. Wakatengeneza ndama na wakaabudu. Wanakumbuka bado mamiungu ya ugenini walipokuwa, maana walikaa Misri kwa miaka mingi sana, bado wanakumbuka. Wakatengeneza huyo wakaabudu. Mungu akakasirika na maovu mengine walioyafanya, lakini tena wakakutana na maji. Nafikiri kulikuwa na agano fulani hapa kwenye maji hapa, sijalichimba vizuri nilielewa. Mara ya pili wanavuka tena mto Yordani na Yoshua. Mara ya kwanza kulipigwa fimbo, mara hii sasa sanduku la agano likaenda kuwekwa, wakavuka. Jamani, Nuhu, unamsikia Nuhu alitumia miaka 120 anasubiria mvua inyeshe, anajenga safina. Alisubiri miaka 120. Tena jamani, watu wanamfuata wanamcheka, wanamwambia wewe Nuhu, hivi akili zako ziko sawa? Wewe mbona ni mwehu wewe? Toka lini umeona ripoti kubwa linajengwa nchi kavu huku? Morogoro ni mji bila bahari, unajengaje Morogoro boti? Hiyo unaenda kujenga kwenye ufuko wa Kigamboni, angalau ungeonyesha una akili. Unajengaje huku Morogoro? Au unaenda kujenga Uchagani boti, unatafuta nini? Jamaa anajenga tu, leteni mbao asubuhi mchana, siku ya kwanza wanagonga gonga tu misumari. Safina lilikuwa linaitwa, lakini kwa lugha rahisi ni boti kubwa kweli kweli, meli kubwa kweli kweli. Anajenga tu jamaa. Watu wanaambia, I say, are you okay? Uko sawa, unajenga Moshi, Arusha, meli. Kuna mto, kuna hata mito yetu haitoshi hapa. Dude kubwa za ninayo ahadi Mungu ameniambia atanyesha mvua isiyokoma, ataua watu. Acha bwana. Hauna akili tu. Bwana, miaka 120 ikakamilika. Ikaanza kidogo kidogo. Watu wakaanza Mimi nilikuwa nadhani wana sita, lakini halikomi, asubuhi mchana, asubuhi mchana. Baadaye limeli la Nuhu likaanza kuelea. Nuhu alishaingiza mpaka sasa, jamaa mmoja alikuja anauliza, Nuhu aliingiza wanyama wote na wadudu wote wawili wawili. Sasa mtu mmoja aliingiza, asema Nuhu alikosea akaingiza na mchwa. Maana ilikuwa ya mbao ile. Hivi Nuhu alikosea na mchwa akaingia. Naamini walikuwepo. Ikaelea, watu wakaanza kugonga, Nuhu tufungulie sahani. Sisi tulikuwa tunacheka. Mimi kichaa. Sasa leo mtaelewa. Nuhu tufungulie sahani, jamani, sina ubaya. Sina ubaya ubwela. Sina. Nasimamia tu agizo la Mungu. Full stop. Ubaya ubwela sina. Ila Mungu ameniambia nisifungue. Kiliumana. Nuhu anasema nimeambiwa agizo la Mungu nisifungue. Jamani, sina roho mbaya. Wala ningetaka wote kabisa mje. Lakini hili ni agizo la Mungu. Sitaki niwe kama Sauli. Niliyekwenda kwenye mji fulani nikamwambia nikateketeze mji wote. Ila Sauli naye jamani alikuwa mtu mkorofi. Sauli anaambiwa nenda kwa Waamaleki, akaambiwa nenda ukaue kila kitu. Sauli baada ya kufika kule akamkuta mfalme Agagi. Akamwona na sura nzuri, anajua kupaka lotion kucha zake. Wewe nitakusaza. Alafu akakuta mbuzi na kondoo wazuri, akatenga tenga walionona nona, akasema nyinyi mtasaza ili nikamtolea Mungu dhabihu. Mungu anapenda dhabihu. Hey. Hivi kipi bora, kutii agizo la Mungu au kumtengea Mungu dhabihu? Basi Nuhu yeye aliona, sitaki kuingia kwenye matatizo. Hii Mungu ameshaniambia nisifungue. Huruma anayo, angewaonea huruma, lakini akasema hakuna. Agizo la Mungu nisifungue. Dunia iliteketea. Jamani, Nuhu huyo. Daniel alimuomba Mungu kwa siku 21, anasubiria muujiza. Siku 21 anaomba. Anataka Bwana atende jambo. 21 days. Na baadaye wakati anaomba akaja kugundua kumbe kulikuwa na roho. Sijui tuisome hiyo Daniel itaipata wapi. Akagundua kwamba kuna roho ambazo zilikuwa zinazuia maombi yake yasimfikie Mungu. Siku 21 muda wangu umeisha. Oh, muda umeisha. Na ndio maana sasa nilikuwa na pointi hapa, siwezi tena kuzisema. Nilikuwa na pointi ambazo nataka kusema 1, 2, 3. Nilikuwa na pointi kwamba unawezaje kumngojea Bwana. Hizo zitakuwa siku nyingine, sio leo. Hizo pointi za sasa nifanye nini ili niweze kumngojea Bwana, nilikuwa naelekea huko, lakini sitaweza. Naomba mtu mmoja anisomee kwa haraka tu wakati namalizia naingia kwenye maombi. Mtu mmoja anisomee Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza.
Kutoka 32 mstari wa kwanza. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu ya Misri, hatujui yaliyompata.
Musa aliwaahidi. Hili ndio tatizo la kutokusubiri. Hapa nakuonyesha sasa, nimekuonyesha waliosubiri, wakina Nuhu, wakina nani. Hapa nakuonyesha watu ambao hawakuwa na subira. Wana wa Israeli, Mungu aliwatendea mambo makubwa. Babeli wamechukua utumwani. Ndio aliona ile sanamu. Mnakumbuka ile sanamu aliona Daniel? Aliona sanamu ambayo kichwa chake ni nini? Dhahabu. Alafu kifua chake fedha. Alafu tumbo lake shaba, miguu chuma, alafu kiweko cha miguu ni chuma mchanganyiko na udongo. Na Daniel akatoa tafsiri. Akasema dhahabu ni ufalme wa Babeli. Na akasema silver ilikuwa si ufalme wa nini? Akatoa mpaka akakutana mwishoni na ufalme wa Rumi ambao ulikuwa ni chuma. Na ile chuma mchanganyiko na udongo ndio imesikia sasa European Union ambayo sasa hivi ina nguvu. Huo unabii wote Daniel alitoa, lakini akiwa Babeli. Daniel Na nilipokuwa Babeli, Nebukadneza nilikuja nikawapiga. Nikapiga Israeli yote nikawachukua tena utumwani kwa mara ya pili. Mungu amekasirika. Alafu Mungu alichokifanya akalivunja hekalu lililokuwa limejengwa pale Yerusalemu. Likavunjwa na Nebukadneza na wakabeba dhahabu zote. Mfalme Sulemani alijenga lile hekalu na dhahabu ambazo hakuna jengo limewahi kujengwa namna hiyo. Wakabeba. Watu wanadhani Mungu alihuzunika lile hekalu kuvunjwa. Mungu doesn't care. Mungu haangalii majengo. Mungu anaangalia mioyo. Actually, lile jengo walilijenga wakijisifia, wanasema unajua na sisi tunataka kuwa tuwe na majengo kama wenzetu walikuwa na mahekalu. Unajua zamani hata watu walikuwa wanaabudu miungu walikuwa na mahekalu. Kulikuwa na mahekalu yanaabudu miungu yalikuwepo zamani. Mungu akaona kumbe hao waliabudu mimi wana kiburi kwa ajili ya hili jengo lao. Hili ndio linawapa kiburi, nitalibomoa. Nataka wao watengeneze mahusiano na mimi. Mungu angetaka asingeruhusu wabomoe. Na hekalu hilo hilo lilibomolewa tena mara ya pili. Wakaenda utumwani, wakakaa, wakarudi, walirudi tena. Walikwenda kupigwa na mfalme wa Persia ambaye ni Uajemi, ambayo ndio hiyo fedha sasa. Persia wakabomolewa wakarudi. Waliporudi ilikuja kubomolewa tena na utawala wa Warumi. Maana ile jengo hekalu lilikuja kujengwa tena. Sikumbuki nani alikuja kujenga baada ya Sulemani. Lakini lilikuja kubomolewa tena mara ya pili. Warumi nao wakabeba na dhahabu na nini. Na leo mnajua kinachoendelea kule. Na kuna unabii mkubwa sana kuhusiana na hilo hekalu. Hawa wana wa Israeli walisubiria Musa. Musa kaenda juu kwenda kuwaambia, jamani, ninakwenda kule kumwomba Mungu na kurudi. Wakasema tumemsubiri Musa, hilo andiko walilosoma. Tumsubiri Musa bwana. Tutengenezee ndama hapa sisi tuabudu. Achana na Mungu. Ndio binadamu walivyo. Maandiko mengine nadhani itachukua muda sana. Labda tu la mwisho. Hili ni refu. Oh, haya mengine yaliyobaki ni marefu. Labda wewe mwenyewe utaenda ukasome Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 14. Au mtumishi nisomee hilo mara ya mwisho alafu nifunge hapo. Samueli wa kwanza sura ya 8, yes.
Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari
Sura ya 8 mstari wa no 13, sura ya 13 mstari wa 8 hadi 14.
Sura ya 13 mstari wa 8 hadi wa 14.
Ehe.
Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni sababu niliona ya kuwa wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Basi nikasema, Wafilisti wanalishukia hapa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru. Kwa maana Bwana angeliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru.
Tayari nikawa nimekuishia hapo, lakini utaenda ukasome nyumbani zaidi umuone mfalme Sauli ambaye baadaye ufalme wake ulitangazwa kabisa na Samuel kwamba umefanya jambo la kipuuzi, kwamba ukutaka kusubiri na kutii, kufuata utaratibu wa Mungu, umefanya kupendezayo moyo wako, sio kumpendeza Mungu, na ufalme wako utaondoka. Jamani, ninachoomba, naomba tusimame juu. Mungu akupe moyo wa kusubiri. Mungu akupe moyo wa kungojea, maana wale wamngojeao Bwana watatiwa nguvu nini mpya, wataruka na mbawa kama tai. Wamngojeao Bwana watatiwa nguvu mpya. Those who Wait upon the Lord shall renew their strength. Watatiwa nguvu. Nirudie tena mtumishi wa Mungu hiyo mstari wa 31 na 40, Isaya 40 mstari wa 31. Tujifunze kungojea, na hasa vijana wa kizazi hiki tujifunze kusubiri, tujifunze kungojea. Haya mambo, wewe bado ni kijana mdogo, tayari unasema mimi hapana, mimi sasa hivi nataka nipate mchumba. Hapana, wewe ni kijana mdogo uko sekondari, wewe ni kijana mdogo uko bado chuo. Soma shule, maliza shule kwanza. Unakuta kijana mdogo sasa hivi anakuja, unajua mchungaji, sasa hivi naona kama nahitaji, kuna binti mmoja namuona kama namuelewa. Bado mdogo wewe, subiri. Kama unaona kwamba bado umri unaanza kwenda, umefikisha miaka 40, binti, mama, hujapata mwenzako, subiri tu. Na ushuhuda mmoja, rais wa Marekani aliyetoka Joe Biden, mnamfahamu? Joe Biden amepigania kupata urais kwa miaka na miaka, hakufanikiwa. Amekuja kupata urais akiwa na miaka 78. Kila mtu ana time zone yake ya kufanikiwa. Kila mtu ana time zone yake. Alikata tamaa kabisa kwamba sasa urais naona nimekwama. Sio kwamba alikata tamaa, aliendelea kupambana. Obama alipoingia akamwonea huruma, akasema sasa ngoja nimpe umakamu rais angalau afute jasho. Lakini bado awamu yake ilikuwa inakuja. Ameweka rekodi ya rais mwenye umri mkubwa kutawala Marekani. Lakini ametawala na alikuwa ni rais. Hata akifa leo dream yake ilikuwa fulfilled. Obama yeye ametawala akiwa na miaka sio 40 nao. Sasa usitake kujicompare, kujilinganisha na watu. Baraka yako itakuja kwa wakati wako, sawa sawa na mpango wa Mungu au sawa sawa na wakati wa Bwana. Usitake kujilinganisha na watu wengine. Mbona mimi sijapata promotion? Mbona mpaka ukaanza sasa kuwapiga wenzako majungu ili upande? Usipande kwa kuua watu. Usipande kwa kuumiza watu. Kuna watu wanafanya hayo mambo, wanaitwa chawa na wingi wake ni vyawa. Kuna watu ni chawa, wanaua watu wengine. Yaani kazi yao wao ni kuharibu maisha ya wengine ili yeye afanikiwe. Una uwezo wa kufanikiwa wewe kama wewe bila kuharibu maisha ya wengine. Kwani mwenzako akifukuzwa kazi, wewe utaongeza mshahara wako? Sasa kwa nini ufanye fitna? Au unaita figisu? Kwa nini? Ishi maisha yako na dream zako. Full stop. Kuna haja ya kutaka kummaliza mwingine na kumharibia mwingine ili wewe upande? Kuna watu wana mambo ya namna hiyo. Mungu atakufanikisha tu. Mungu atakuinua tu, lakini unatakiwa kuwa na moyo wa gumegume. Unatakiwa kuwa na moyo wa subira. Siku moja itatokea na utasema it has come. Jina la Bwana libarikiwe. Mnamjua mwimbaji aliyeko Nigeria anaitwa nani huyu? Aliimba Sinach. Mnafahamu Sinach? Sinach amefunga ndoa yake akiwa mama mtu mzima. What's the big deal? Wewe uliyefunga mapema na imeshavunjika na huna amani. Yeye kafunga, mama mtu mzima, ana umri mkubwa, lakini anakuambia I'm enjoying my marriage. Haya mambo ni jinsi unavyotafsiri tu na muda kwa muda unavyoenda. Kwa hiyo ni kuvumilia, ni swala la kusubiri, ni swala la kumngojea Bwana. Bwana atakutokelezea kwa wakati wake, usipozifanya nini? Usipozimia roho. I surrender all to you. Everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing. I surrender Highest. Oh, hallelujah. Hebu sasa nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako miwili. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Ninaomba Bwana unijalie uwezo na nguvu ya kusubiri, ya kungojea ahadi zako. Baba, asante kwa sababu umenipa elimu hii ili nipate faida. Nijalie Bwana moyo wa subira, moyo wa kusubiri, faida kwenye kusubiri, maana kusubiri ni tunda la Roho Mtakatifu. Baba, asante, maana wakungojea wewe watatiwa nguvu mpya, watapaa juu kama tai, hawatachoka, hawatazimia, wamebarikiwa, wameitwa heri. Nijalie kama mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutoka damu, nikatulie miguuni pako Bwana, nikakuguse wewe Bwana, ukanitie nguvu katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana.
Amen. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, jifunze kusubiri. Usiposubiri manake utachukua shortcut. Na shortcut ina gharama zake. Haleluya. Kusubiri na kulilia ni tunda la Roho. Sawa jamani, eh? Si kweli jamani, eh? Mshike mkono jirani yako, mwambie jifunze kusubiri. Kila kitu kina mchakato. Haleluya. Ujumbe muhimu sana.